Asante sana. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake wa kuweza kutukutanisha sote kwa mara nyingine, siku ambayo tunakwenda kufanya tamati ya vikao vyetu vya Bunge, jambo ambalo halikuwa rahisi, lakini kwa mapenzi yake ameweza kulifanya liwe kama ambavyo limefanyika. Jambo la pili ni kushukuru sana wewe pamoja na bunge lako tukufu kwa kipindi chote ambacho mmekuwa wavumilivu katika kujadili bajeti za serikali na kutoa baraka zenu za kupitisha ili kusudi ziende kwenye utekelezaji kwa ajili ya kujibu shida za wananchi. Nawashukuru sana katika hilo na nawapongeza kwa weledi ambao mmeuonyesha katika kujadili kwa kina kipi kinafaa, kipi hakifai na kipi ambacho kinastahili kwa muda gani. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kabla ya kuahirisha bunge niseme mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, tayari bunge lako tukufu limejadili bajeti zote za serikali za wizara mbalimbali, ambapo sasa baada ya kuahirisha tunakwenda katika utekelezaji. Niseme kwamba safari ya kutimiza yale ambayo tunapaswa kuyatimiza bado. Waheshimiwa wabunge, niwaombe sana, sio wakati sasa wa kusema mmenawa mikono mnaachia majukumu mawaziri. Niwaombe mkasimamie kwa karibu sana haya ambayo mmeazimia humu ndani, kuona kwamba anakwenda kutekelezwa kwa namna ambayo inafaa ili kusudi kuweza kupeleka chuo chetu mahali ambapo kinastahili kufika. Mheshimiwa Spika, tunatambua wazi kwamba serikali ilitoa ahadi mbalimbali. Ahadi zile zinategemea sana bajeti zetu hizi, bajeti ambazo bunge lako tukufu limetoa baraka zake. Nikuombe sana Mheshimiwa Spika, baada ya kuwaomba waheshimiwa wabunge wakawe mstari wa mbele katika kuzisimamia, lakini kuombe pia wewe kama chifu, kama bosi wa kuisimamia serikali, basi ukawe mstari wa mbele katika kuwapa maelekezo yanayostahiki waheshimiwa wabunge, lakini vile vile ukatoa ushauri wa karibu kwa waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu waziri na kamati zao kwa ujumla pale ambapo zinakwenda kutekeleza majukumu yao ya kutembelea kile ambacho wamekiandaa katika bajeti zao. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba fedha hizi ambazo tunakwenda kuzielekeza kwenye maendeleo ni fedha za umma, sio fedha za mtu binafsi, sio fedha za waziri mkuu, sio fedha za spika wa bunge wala waziri wa aina yoyote. Ni fedha ambazo za wananchi, ambazo wao kwa jasho lao wamejitoa kwa ajili ya kutaka kile ambacho wanataka kufanyiwa. Hivyo basi niseme na niwasihi waheshimiwa wabunge na mawaziri, kwa kuwa haya mambo yanaenda kutekelezeka katika umoja wetu, tukajiepushe katika kufanya udhalimu wa aina yoyote wa kuweza kufanya dhuluma ama ubadilifu katika fedha hizi. Tukatekeleze bajeti zetu ama majukumu yetu bila kuathiri bajeti zetu, bila kufanya wizi na ubadilifu ama uharibifu wa kitu chochote ambacho kilipaswa kifike kwa wananchi kwa namna ambayo inafaa. Na Mheshimiwa Spika, naomba nikuombe pia, kama ikibainika mbunge ama waziri yoyote atafanya kinyume na haya ambayo mmekubaliana, basi mimi kama upande wa serikali naomba nitamke rasmi kwamba bunge lako tukufu liwe tayari katika kuchukua hatua zinazostahiki kwa ajili ya kudumisha ile nidhamu na wengine waweze kuepuka kufanya ubadilifu ambao kiongozi huyo atakuwa ameufanya. Mheshimiwa Spika, nimezungumza katika ujumla wake, lakini kuna sehemu mbalimbali nzito, hususani katika swala zima la afya, swala zima la elimu, lakini vile vile kuna swala kubwa zaidi la miundombinu. Naomba nianze na swala la miundombinu. Mheshimiwa Spika, mbali na kwenda kutekeleza bajeti zetu, lakini tutambue kwamba kama viongozi tuna wajibu wa kwenda kulinda na kuhakikisha kwamba miundombinu yetu ambayo tunayo inabaki kuwa salama, ili kusudi wale ambao watatufuata na wao waikute ikiwa salama. Hivyo basi niliombe bunge lako tukufu likaweze kuwa mstari wa mbele katika kusimamia hali ya usalama wa miundombinu, ikiwa ni vyoo na vitu vingine vyote, ili kusudi miundombinu yetu endelee kubaki salama kwa ajili ya kizazi cha leo na kesho. Mheshimiwa Spika, Kwenye swala la afya, niombe pia tukafanye kazi katika timu katika kuhakikisha kwamba afya za wanafunzi wenzetu na sisi wenyewe zinakwenda kuwa salama muda wote, kipindi chote ambacho tunakwenda kupambana kwa ajili ya kupata maarifa ambayo ndo kipaumbele kimeweza kutuleta katika chuo hiki, Chuo Kikuu cha Dodoma. Tukashirikiane kwa namna yote, na najua unatambua wazi kwamba upo wakati ambapo ishu ya afya imekuwa shida sana, hususani katika kuhudumia wenzetu ambao wamekuwa wakipatwa na matatizo wakati wa usiku na nyakati zingine. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge pamoja na mawaziri, swala la afya tusiende kumwachia waziri wa afya peke yake, ama tusiende kumwachia kiongozi wa bweni peke yake. Tukalifanye wote katika umoja wetu ili kusudi tuweze kuokoa maisha ya wanachuo wenzetu. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kipengele kidogo cha ubaguzi wa ukabila, udini pamoja na vyama. Mheshimiwa Spika, naomba niwaombe waheshimiwa wabunge, tunatambua kwamba yapo mambo ya chini chini ambayo yanaleta harufu ya kikabila pamoja na udini pamoja na vyama vya siasa. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge na waheshimiwa mawaziri, tukavikatae kwa kinywa kimoja hivi vitendo vyote ambavyo vinahatarisha amani na usalama wa chuo chetu. Tukaepuke kabisa masuala ya udini, tukaepuke kabisa kuendesha mikutano ya vyama vya kisiasa ama harakati za vyama vya kisiasa ndani ya chuo chetu, lakini vile vile tukaepuke kabisa kuweka makundi na kujitenga ama kuwa na ukabila. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kidogo kwa uchache kuhusiana na utovu wa nidhamu. Nazungumza haya yote kwamba hizi bajeti haziwezi zikafanya vizuri kama haya mambo yataendelea kuwepo. Kwa hiyo naomba niwakumbushe wabunge, kama tukiyaepuka haya basi tujue wazi kwamba kile ambacho tunakwenda kukisimamia tutakwenda kukifanya kwa weledi na kwa namna ambayo inafaa kwa wananchi. Swala la utovu wa nidhamu, Mheshimiwa Spika, hili swala limekuwa kuntu sana katika chuo chetu, hususani kwa baadhi ya wanachuo pamoja na baadhi ya viongozi. Baadhi ya viongozi wamekuwa na lugha isiyokuwa rafiki kwa ndugu zetu wanachuo, lakini vile vile wanachuo wengi wamekuwa hawana lugha rafiki pamoja na vitendo vya uovu, hususani wizi, ulevi na mambo mengine ambayo yanahatarisha usalama wa chuo. Hivyo basi, naomba niliombe bunge lako tukufu na viongozi wote kwa ujumla wakajielekeze katika kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya utovu wa nidhamu tunakwenda kuvikemea sote kwa sauti moja, tunakwenda kusimama pamoja ili kusudi tuweze kuvizuia. Kuna watu ambao wamekuwa wakipambana na SUMA wetu, kuna watu ambao wamekuwa wakiendesha masuala ya ulevi ndani ya LUMS na kubugudhi wengine. Kwa hiyo niwaombe viongozi sasa, tunapokwenda katika kutekeleza ama kujibu shida za wananchi, basi tukasimame pamoja katika kuepusha vitendo hivi ambavyo si rafiki kwa chuo chetu, ambavyo vinahatarisha usalama na amani ya chuo chetu. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kwa uchache kuhusiana na kamati za Bunge. Kamati za Bunge zipo kisheria, ni kamati ambazo ziko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba kile ambacho kimepangwa katika wizara lazima zikisimamie kwa namna ambayo inafaa. Niziombe sasa kamati zako tukufu, baada ya kukaa na kupanga bajeti, sio tena jambo la waziri mwenye dhamana kwenda kushughulikia maendeleo hayo, bali zikashirikiane kwa karibu sana na mheshimiwa waziri na naibu waziri katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa zile bajeti ambazo wameziandaa unafanyika kwa weledi na kwa namna ambayo inafaa, ili kusudi tuweze kujibu shida za wananchi vizuri. Na niziombe kamati hizi kwamba zitambue ziko huru na haziwezi zikaingiliwa na kiongozi ama muhimili wa aina yote, awe spika wa bunge ama waziri mkuu. Na pia niombe kama viongozi basi tukaache uhuru kwa hizi kamati katika kutekeleza majukumu yao. Lakini pia kama viongozi ambao tunakwenda kusimamia haya maendeleo, tukawe mstari wa mbele kuzidai maendeleo ambayo tunahitaji zenyewe zitupatie. Kwa hiyo kwa mara nyingine niseme kamati zote za bunge mko huru na mkafanye kazi mkiwa huru, ili kusudi muweze Kujibu shida za wananchi. Mheshimiwa Spika, kabla sijafika mwisho, naomba nizungumzie kwa uchache kidogo kuhusiana na wajibu wa viongozi. Mheshimiwa Spika, kiongozi ama mtu yote anapokuwa kiongozi, majukumu yake ni muda wote, iwe asubuhi, usiku, mchana, muda wote anapaswa kufanya kazi wakati wowote. Na niwaambie waheshimiwa wabunge kwamba wenyewe hawana likizo, pamoja na waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri. Hakuna kiongozi yoyote mwenye likizo hapa mpaka siku atakayostaafu. Uwe likizo nyumbani, bado utaendelea katika majukumu. Uwe hapa umelala usiku, lakini bado utaendelea katika majukumu. Kwa hiyo niwaombe sana tukawajibike kwa namna ambayo inafaa, tukatimize wajibu wetu vizuri, kwa kuwa reformers kwa wananchi. Nilisema mwanzo na naomba nirudie, tusiende kuwa wachonganishi kwa wananchi, tusiende kuwa chanzo cha migogoro, tusiende kuwa ukakasi kwa wananchi ambao tunaongoza. Badala yake tukaweze kuwa reformers na tukawe kivutio kwa wananchi wetu ambao wao ndio wametupa dhamana ya kuweza kuwafikisha mahali ambapo panastahili. Na haya yote yataleta furaha kwa wananchi pale tu ambapo tutakuwa tunajibu shida za wananchi kwa wakati, pale tu ambapo tutakuwa tunawajali wananchi kwa muda, pale tu ambapo tutakuwa tunawasikiliza wananchi kwa kila jambo ambalo tunapaswa kuwasikiliza. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge pamoja na mawaziri na manaibu waziri, tukawajibike vizuri katika nafasi zetu. Najua yapo mambo ya mipaka, lakini yapo mambo yasiyokuwa ya mipaka. Tukajali ethics za uongozi. Kama kuna jambo la mipaka tuzingatie mpaka, lakini kama kuna jambo ambalo halihitaji mipaka basi tukafanye bila kujali mipaka, ili kusudi tuweze kuwasaidia wananchi na waweze kufika mahali ambapo wanastahili kufika. Mheshimiwa Spika, la mwisho niseme muhimili wa bunge na muhimili wa serikali ni kitu kimoja, na niseme kwamba muhimili wa bunge na muhimili wa serikali hakuna ubaridi wowote ambao unaweza kuleta shida ya kuathiri utekelezaji wa majukumu. Naamini kila linalotokea katika pande hizi zote mbili ni kwa ajili ya kujenga na si vinginevyo. Niwaombe sasa tukaendelee kudumu hivi. Mahali ambapo tunastahili kukosoana tukosoane, mahali ambapo tunastahili kuelekezana na kushauriana tukashauriane, kwa sababu adhima yetu ni moja, kuwafikisha wanayudom mahali ambapo wenyewe wanapaswa kufikishwa. Tusiende kujenga hofu kwa baadhi ya viongozi wengine, tusiende kujenga wasiwasi kwa viongozi wengine. Sote tukawe huru katika kushauriana, kuelekezana na kupeana mwanga ili kusudi tuweze kufika kule tunakostahili. Nirudie, muhimili wa bunge hauna shida yoyote na muhimili wa serikali, na yote yanayotokea ni kwa ajili ya kujenga. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba nigusie kidogo swala la uchaguzi ambao ulifanyika. Naomba tena niliseme kwa namna nyingine kuhusiana na ule uchaguzi ambao ulifanyika wa ndugu zetu wa diploma, na niseme sasa kama serikali tutalichukua tukishirikiana na wewe kama chifu wa bunge, muhimili ambao tunaujali na kuuthamini, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuliweka katika modality nzuri, na nitoe tamko rasmi kwamba tuko in motion katika kulishughulikia hilo, ili kusudi waheshimiwa wabunge ambao tayari walikwisha anza majukumu yao ifike wakati waendelee na majukumu wakiwa na title ya ubunge. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba sasa nikushukuru wewe, nishukuru serikali, niwashukuru wabunge, niwashukuru waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, viongozi wenzetu masiaras ambao hawako humu ndani na wengine wote kwa namna ambavyo wamekuwa pamoja nasi katika kuhakikisha kwamba Tunaendesha gurudumu hili kwa weledi wa hali ya juu katika kujibu shida za wana-UDOM. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge na mawaziri kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki UDOM. Asanteni sana kwa kunisikiliza.